Na ananipenda sana. Yani Ibraah ananipenda, ananipenda mimi. Ndio maana yani kuna kipindi alinipa namba yake ya simu. Alinipa namba yake ya simu, lakini nikawa yani mimi simpigii simu.
Mwanamitindo lakini pia muasisi wa Miriam Odemba Foundation, na maanisha Miriam Odemba, ambaye kwa siku za hivi karibuni ameonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kwenye vyombo vingi vya habari. Amezidi kuchukua vichwa vya habari vingi mara baada ya sakata hili la yeye pamoja na Ibraah kuzidi kuendelea. La kwa siku hii ya leo kunayo story ambayo kiukweli imeweza kuwashtua wengi, lakini pia imeweza kuzungumziwa kwa namna moja ama nyingine kwa ukubwa wa kitofauti kabisa huko mitandaoni. Miriam Odemba bwana, tunafahamu ya kwamba ameonekana kuhusishwa ama amekuwa akihusishwa kwenye mahusiano na msanii Ibraah kutoka Konde Music, na kwa inavyoonekana hakuna ule uthibitisho rasmi kabisa ya kwamba wawili hawa wanadate, licha ya kwamba kumekuwa kuna maneno nyuma ya pazia mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumziwa, na pia wapo ambao wamekuwa wakisema kwamba Miriam Odemba yeye amekuwa akiweka wazi kabisa ya kwamba anampenda na yupo kwenye mahusiano na Ibraah, msanii wa Harmonize kutoka pale Konde Gang. Sasa kunalo sakata ambalo pia limetokea kwa siku za hivi karibuni ambao walikuwa likimhusisha msanii wa Harmonize na maanisha Ibraah, ambapo kunaye mwanadada yeye ambaye alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kwenye vyombo vya habari na kuzungumzia na uhusiano ambao alikuwa na Ibraah, lakini pia aliweza kuzungumzia kuhusiana na mtoto ambaye anasema ya kwamba yule mtoto ni wa Ibraah, ambapo na story hiyo hapo Harmonize iliweza kumfikia na mpaka Harmonize akaweza kumshauri Ibraah aweze kumpokea mtoto huyo hapo na kupima DNA, licha ya kwamba Harmonize aliona kwamba mtoto huyo amefanana kabisa na Ibraah na kumsihi Ibraah aweze kuliangalia jambo hilo kwa umakini sana. Na Ibraah tunafahamu aliweza kujibu kwenye mtandao wake wa Instagram kuhusiana na kitu ambacho Harmonize aliweza kumshauri, lakini hayo nitakuja kuyaongelea baadaye. Napenda kuzungumzia kitu ambacho Miriam Odemba ameweza kukiongea leo kupitia kwenye Insta story yake. Miriam Odemba ameandika usia ambao kiukweli wale wazee wa kupita huku na kule wameweza kuhusisha ujumbe huo hapo na Harmonize, kwamba hilo dongo ambalo Miriam Odemba ameweza kulichapa limekwenda moja kwa moja kwa nani? Kwa Harmonize ambaye ndiyo CEO wa Konde Music Gang. Miriam Odemba ameandikaje? Ameandika hivi: Kaka Sungura, Mr. Kanjanja, shame on you. Naomba nimtambulishe huyo msanii hapo kwenye picha kwa kutoa historia yake fupi. Usishtuke sana ninaposema nitoe historia yake fupi ukadhani pengine ameshakufa. La hasha, ila yeye ndio anataka kuwa wa wengine kimuziki. Je, kwa nini nisiwape historia yake? Hapana, mnapaswa kumjua na kwa sasa mfahamu hivyo hivyo kwa jina la Kaka Sungura ama Kanjanja. Kama nilivyomtaja awali, mwisho wa movie hii mtamfahamu kwa majina yake ya serikali. Huyo msanii hapo kwenye picha ana sifa kuu nyingi, ila kwa uchache nitazitaja sifa tatu. Tukiachana na hicho ambacho amekiandika Miriam Odemba, ukitazama hapo juu unaona Tembo world wide, yani Tembo anakaa dunia pembeni. Tembo ni nani? Tunafahamu Tembo ni AKA pia ya Harmonize. Kwa hiyo kama wewe ni mtu mzima unaweza ukajiongeza kidogo, licha ya kwamba hajamtaja direct, lakini tu kwa alama hizo na maneno ambayo anaandika, wewe unaweza ukajiongeza ni nani ambaye Miriam Odemba anamsema. Tuendelee na kusoma hizo sifa ambazo ameziandika. Sifa ya kwanza ni mshamba wa mapenzi, au unaweza kusema ni limbukeni wa mapenzi. Sifa ya pili ni limbukeni wa magari, na tatu ni limbukeni wa lugha. Hizi ni sifa zake kuu tatu. Usisubirie hizo sifa zingine hapa, muda ni mchache sana. Kama ninavyojua, nitapokuwa Paris mambo ni mengi sana. Kaka Kanjanja alipokuwa akipambania ndoto yake ya kimuziki, akiwa hana kitu, akiwa kapauka, akiwa amechakaa, akiwa hana sura yenye nuru, yani nisizunguke sana na maanisha akiwa na sura mbaya, sura ya kutisha, nadhani sura ya movie ya Nsiuka, wote mnaikumbuka. Ndiyo huyo Kaka Kanjanja alivyokuwa. Wakati huo asingeweza kupendwa na demu yoyote, hata beki tatu wa kutoka Iringa asingeshoboka naye. By then alikuwa na sura personal sana, mnielewe vizuri hapa, alikuwa na sura personal, unaweza kuongezea kwamba alikuwa na sura strong. Anyway, kaka mmoja akamsaidia mpaka akawa mtu na yeye, lakini sura still iko too personal. Baada ya hapo kijana akaendelea na maisha yake. Inasikitisha, kijana huyo aliyeshikwa mkono hataki msanii wa karibu yake ainuliwe, akihofia kwamba huyo msanii atam outshine yeye, hivyo chochote msanii huyo kinachompa mileage bosi wake anakiweka vikwazo. Shame on you kaka Kanjanja. Na huyo msanii anayoyaishi kwa wasanii wake ndiyo hayo alikuwa akiyalalamikia kwamba alikuwa akifanyiwa na bosi wake. Sasa hapo sitaki kuendelea deep, sio wakati sahihi, ila huyu ni kama shetani tu anayejifanya malaika. Bosi anawaonea wivu wasanii wake mwenyewe. Bosi anaingilia mambo binafsi ya msanii wake kwa kufikiri kwamba anapofanya kazi na msanii basi wanatritiana kama familia badala ya kutritiana kama wafanya biashara. Inashangaza sana, na niseme kanjanja shame on you kwa leo niishie hapa. Hii ni part 1. Naomba mnifikishie huu ujumbe kwa kaka Sungura aliye maarufu kama Kanjanja. Leo ni siku ya ibada, acha niende ibadani. Series itaendelea. Stay connected na Miriam Odemba. Huo ni ujumbe wa kwanza ambao Miriam Odemba aliweza kuchapisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram sehemu ya Insta story. Lakini sasa mambo yakaibuka na kuwa mengi sana. Mambo yamekuwa mengi na mazito. Lakini sasa bado haijawazi ujumbe huo ni kwa nini Miriam Odemba ameweza kuchapisha. Lakini sasa ningependa pia nikukumbushie na kukuunganisha dot kipindi ambacho Ibraah aliweza kujibu lile swala la Harmonize kuweza kumshauri ya kwamba amchukue yule mtoto na kupima DNA, na kwamba kwa maono ya Harmonize anadhani ya kwamba yule mtoto ambaye yule binti alilalamika kuwa ni wa kwake Ibraah. Harmonize alisema ya kwamba wamefanana sana, hivyo basi Ibraah ampokee yule mtoto. Ibraah aliweza kujibu kitu hichi hapa kupitia kwenye ukurasa wake Instagram. Aliandika hivi: naam, ujio wa malaika huyu aliyetukuka duniani licha ya Mungu kutimiza sifa yake kubwa ya uumbaji, pia tunaziona neema pamoja na fadhili zake kupitia tabasamu lililowekwa katika uso wa malaika huyo ambaye kila mwenye akili timamu angetamani kusikia sauti yake ikiita baba au pengine mama. Taarifa zimenifikia kwa sababu mama mzazi ama mhusika mkuu amenihusisha na amesema yawezekana mimi ndiyo mwenye bahati hii ya mtende, na nimeona ni posti hapa ili kuondoa dhana ya maneno yanayoendelea mtandaoni au ile hofu ya kwamba pengine naweza kuwa mjinga hadi ikafika kuitelekeza damu yangu, kitu ambacho haiwezekani na haitokuja wezekana. Ni wazi kwamba mama mtoto alikuwa rafiki yangu siku za nyuma, hilo halina siri, na ndiyo maana sikushtushwa sana na hizi taarifa. Kama binadamu wa kawaida, nitafuata taratibu zote ya kushirikiana na uongozi wangu pamoja na familia yangu kujihakikishia kwamba hii ni kweli damu ya Mtwara, ili taratibu zingine ziendelee. Itakuwa faraja kubwa kwangu pale vipimo vitakavyosema yes, huyo ni Chinga, maana nitakuwa nimeshampata mwenzangu wa kushirikiana naye katika safari hii ya kitendawili cha dunia. Ni waahidi tu, hata kama ikitokea bahati mbaya vipimo vikatoka majibu tofauti na tunayotarajia, basi still nitakuwa rafiki bora wa malaika mtukufu, ili na yeye aonje utamu wa dunia bila masemango au kubaguliwa, kwani yeye hahusiki na hajui chochote zaidi ya kuzaliwa, na angetegemea sisi sote tumfanye mwenye furaha. The King of New School, Chinga. Hivyo ndivyo Chinga aliamua kujibu kwenye Instagram account yake. Sasa hili sakata kiukweli lina utata ndani yake na linaonekana kwamba lina siri nzito. Huenda Miriam Odemba hakupenda huo ushauri wa Harmonize kwa Ibraah na kuchukua personal kabisa kwamba bosi huenda akawa anawatreat ama anawachukua hawa wafanyakazi wake kama familia baada ya kuwafanya kama wafanya biashara wenzake. Hicho kitu kinaonekana kimemgusa sana Miriam Odemba. Embu cha msingi na cha muhimu kwako wewe ambaye unafuatilia Msasa Media, unaweza kutoa maoni yako, ni kipi ambacho unadhani kinaendelea nyuma pazia. Lakini pia kama haujasubscribe sio vibaya kusubscribe ili tu pindi ambapo tutaleta ripoti nyingine utakuwa kwanza kujuzwa ya kwamba tayari tumekuwekea kitu, hivyo ni vyema ukaja kukitazama. Tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tunatumia jina la Msasa Online. Jina langu ni Nasri Tanzania, nikutakie tu wakati mwema. Msasa kisasa zaidi.